Na shughuli za kibiashara zilitatizika katika barabara ya Migori Sirare kufuatia maandamano ya wenyeji wakilalamikia mauaji ya mwanamke aliyegongwa kwa gari la polisi. Kwingineko, maafisa wa polisi katika kaunti ya Kakamega wameupata mwili wa mwanamke ambao ulikuwa umefungiwa kwenye mfuko na kutupa kwenye mto pasina kichwa na miguu.
Wakaazi wa Migori wakiongozwa na Joshua Okoth waliandamana kwa madai kuwa gari la maafisa wa polisi lilimgonga mwanamke aliyekuwa anavuka barabara na kutoweka.
Gari ya askari ilikuwa inakimbiza bangi. Sasa kufika hapa inakuja na hiyo spidi ilikuwa inaenda nayo ikagonga mwanamke mwingine akakufa na wakaenda hivyo. Sasa tumekasirika, sasa hii mwili iko pale imelala na wao wameenda mahali wameenda. Na hii ni mbaya sana, hata kama ni kukimbiza bangi, bangi yenyewe hata wakishika kuna mahali wanapeleka.
Aidha, ukosefu wa matatu ni mojawapo wa chanzo cha ongezeko la ajali maeneo hayo. Kwingineko, mwili wa mwanamke umepatikana umefungiwa ndani ya mfuko na kutupwa mtoni. Mwili wa mwanamke huyo unadaiwa kuuawa mahali pengine kisha kutupwa kwenye mto huo. Hayo ni kwa mujibu wa wenyeji waliofika mtoni mapema alfajiri.
Shtuka hii maneno, vijana wenye wanatoa mchanga hapa ndio walipata asubuhi, lakini hawakujua chenye iko ndani. Kuja kuangalia, tumepata mauaji yamefanyika.
Afisa wa polisi wa eneo hilo Bernstein Shari alisema uchunguzi umeanzishwa kubaini waliomuua mwanamke huyo.
Investigations have been commenced, first and foremost to know who this person is, because the head is not there. So it will take us sometimes to enable us to know, identify this person.
Mwili ulipelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni John Muigai.